Mamlaka ya mawasiliano nchini kwa ushirikiano na muungano wa chama cha wakazi nchini KARA imeandaa mkutano na washikadau wengine ili kujadili njia mwafaka ya kuzipa barabara na mali ya watu majina. Mkurugenzi mkuu wa KARA Henry Ochieng anasema mikakati hiyo itawezesha utoaji huduma kwa haraka, ikizingatiwa kuna baadhi ya barabara na nyumba ambazo haziko kwenye ramani ya nchi na huenda ikawa vigumu kwa mtu kuzitambua. Kelvin Sewe na taarifa hiyo kamili.
Serikali imeanzisha mikakati kabambe ya kuhakikisha barabara zote nchini zinapewa majina ipasavyo. Mkurugenzi mkuu wa muungano wa chama cha wakazi nchini KARA, Henry Ochieng, anasema mali pamoja na nyumba za watu zitapewa majina na kusajiliwa.
And talk about addressing system, we basically talk about naming of streets, naming of properties within residential and even commercial areas, and just trying to streamline standards that will ensure that as a country we are able to have proper access to services, we are able to have proper access to properties and streets where, I mean, that we need to access.
National Addressing System is a grand project which consists of naming and numbering properties and roads. You will agree with me that there are quite a big chunk of the infrastructure that has not been named nor numbered. And why are we doing this? To facilitate identification and location.
Kauli ya Ochieng imeungwa mkono na afisa wa mamlaka ya mawasiliano Martin Ngesa, anayesema mfumo huo utarahisisha utoaji wa huduma ikizingatiwa stakabadhi zote ziko kwa ramani ya Kenya.
We want our wananchi to use that telephone as a tool of promoting e-commerce. You will make an order on your phone, then you want that order delivered to your doorstep. That is not possible if your location is not identified.
Ngesa anasema serikali imeamua kufanya hivyo ili kusawazisha na kuainisha barabara zote na mali ya watu ili kupunguza utoaji wa majina kiholela, akitaja baadhi ya miji iliyotoa majina ya barabara kiholela.
For the first time, we have come up with the National Addressing System standards in naming and numbering. People have just been naming roads without reference to any national guidelines. Yes, there is something going on in Mombasa. The residents associations in Mombasa, they have been doing some numbering and naming of roads. But when you ask them based on what principles, there are no principles. We have to move in one direction as a nation.
Wawili hao aidha wamesema mikakati hii ni njia mwafaka ya kukabiliana na wakora wanaotumia mitambo ya mawasiliano ambayo haijasajiliwa.
And ultimately also to address issues about security, because if you have a mechanism that you're able to understand about our addressing system, then it's also easy to understand the security issues within our neighborhood and commercial areas.
The product of this is actually going to enhance security. If we have a framework where your address can be verified and authenticated, that's going to be very critical, especially for government services, and it will also improve our security.
Kevin Sewe, Angazo la STN, Nairobi.